Usifanye kosa hili baada ya kuamka. Okay? Usifanye kosa hili. Kuna watu wengi sana wamepishana na sauti ya Mungu. Unapoamka asubuhi, cha kwanza lazima ukae kwenye ukimya. Usipokaa kwenye ukimya, zile ndoto ulizoota kwanza utazisahau. Watu wanafikiri kwamba kusahau ndoto ni swala la aina fulani tu ya watu. No, kuna mtu unaweza ukawa huna shida yoyote kabisa, lakini unapoamka asubuhi ukawa na kelele nyingi, badala ya kufocus kukaa kwenye ukimya na kuanza kutafakari kile ambacho umekiota, we unaamka tu. That's why utakuja kushangaa inafika jioni saa 10 unakumbuka uliota ndoto, alafu hiyo ndoto haiji yote, inakuja kipande. Sio kwamba ile ndoto ilikuwa haipo, ulikuwa nayo, lakini kwa sababu umeamka asubuhi ukachanganya vitu vingine, maana yake umejikuta ile ndoto imefutika sehemu. So hakikisha always unapokuwa unaamka asubuhi, kaa kwenye ukimya kwanza, tafakari kwanza kwenye ukimya, alafu utaona ndoto ukizikumbuka. Kwa sababu kuna watu hawasahau kwa sababu wamefungwa. Of course kuna watu ambao ulimwengu wako wa ndoto umefungwa, lakini kuna watu ambao wao akiamka tu asubuhi ashaanza hey, hey, kelele. You see, so unazuia baadhi ya vitu, unazuia pia your mind kuweka baadhi ya taarifa.